Ni shamra shamra ya maadhimisho ya siku ya utalii duniani baada ya kaunti ya Mombasa kushirikiana na wadau katika sekta ya utalii kuandaa tamasha la vyakula hapa katika bustani ya Mama Ngina.
We want to help them. They may not have the resources to bounce back properly into business. So the county government through the Department of Tourism actually set this up to help them showcase their wares.
Tamasha hili limewaleta pamoja wauzaji wa vyakula zaidi ya 60 ili kuonyesha mapishi ya vyakula asilia vya pwani na aina mbalimbali ya vyakula hivyo. Si kababu za samaki, mishakiki, shawarma ya kuku, viazi karai, katilesi, mikate ya mayai, mapochopocho yote ya Uswahilini ya tele hapa.
Ni fursa adhimu kwamba tumeweza vile vile kuweza kuonesha baadhi ya tajriba ama uzoefu wetu katika mapishi.
Hili ni jambo zuri kwa sababu likiendelea sisi pia tutajitafutia mradi wa kupatia riziki.
Wakazi wengi wamefurika kujionea na kupata ladha tofauti ya vyakula hivi vya pwani. Tamasha hili pia limewavutia watu kutoka kaunti mbalimbali ikiwemo Nairobi.
It has been a wonderful experience kwa sababu at least tumepata nafasi ya kuonja different cuisines, kina shawarma and all that.
I think ni a very very good thing ku experience culture ya watu wa Mombasa.
Wafanyabiashara wengi wamefurahia maonyesho haya. Ni tamasha lililosubiriwa kwa hamu na gamu kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa kutokana na kufungiwa baada ya jinamizi hili la COVID-19. Na kwa sasa wakazi wameweza kupata fursa ya kutangamana katika ukumbi huu wa Mama Ngina. Kutoka kaunti ya Mombasa, maeneo haya ya Mama Ngina, jina langu ni Frederick Kai.